1971 aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa marehemu Dr. Wilbert Kireru aliuawa na mkulima Saidi Abdallah Silunga Mwamwindi katika kijiji cha Mkungugu Isimani. Dr. Kireru alikuwa msomi mwenye shahada ya uzamivu PhD na pamoja na viongozi waliopendwa na Mwalimu Julius Nyerere. Kutokana na utendaji wake, alijulikana kwa uongozi mkali na kusimamia kwa nguvu sera za ujamaa, ikiwemo kuhamasisha mashamba ya pamoja.
Kumbiza nange kiki.
Ina maana wewe ufahamu kwamba leo ni sikukuu ya wakulima kitaifa?
Ah, najua.
Na tena rais amehutubia taifa. Anasisitiza ujamaa na umoja. Tena tusherekee kwa pamoja. Wewe ni nani kukaidi amri ya mkuu wa nchi?
Mimi najua na familia yangu kwamba sherehe yenyewe ndio kilimo. Sana sherekea kwa kulima. Kuna ubaya?
Kivipi?
Yaani ninavyojua mimi na familia yangu kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa familia yangu na uti wa mgongo wa taifa.
Kwa nini hutaki mashamba yako yawe ya ujamaa?
Sina jibu la swali lako.
Alafu usiongee na mimi kwa kwenye kibosha lako. Hebu shuka chini hapo. Pumbavu mkubwa.
Ndipo mwaka 2026 Juni, msanii maarufu sana nguri na mkongwe kuwahi kutokea Tanzania, Salim Ahmed almaarufu kama Gabo Zigamba, alitoa filamu ambayo alionyesha maudhui kwa ufupi ya kisa hichi ambacho kiliwahi kutokea katika mwaka huo mkoa wa Iringa.
Wewe unifahamu. Kaulize kule nikotoka. Shuka hapo, mshenzi wewe.
Ngukusa ukundiga.
Afu wewe unaonekana jeuri sana. Yaani mimi naongea, wewe unataka nyenye zako. Mpumbavu mkubwa.
He, jamani, nzanange kikine. Ha. He. Jamani.
Yaani wewe huwezi kuwa jeuri zaidi ya mimi. Kaulize huko nikotoka. Tazama, unaendelea tu kujenga nyumba za kudumu.
Hizo sio nyumba za kudumu. Ni kama kaburi nazika familia yangu.
Hapa ndio ulipozika magenge yenu. Hapa. Hapa.
Sasa ngojea nikusimulie kisa hasa halisi ambacho kilisababisha kuuliwa kwa Dr. Kireru. Mwamwindi alikuwa mkulima mkubwa aliyekuwa na takribani ya hekta 160 za mashamba ya mahindi. Tarehe 25 Disemba mwaka 1971, Dr. Kireru alifika shambani kwake kumhoji kuhusu kutokutekeleza sera baada ya Dr. Kireru kutumia lugha kali na ya kudhalilisha. Hasira ziliongezeka hadi Mwamwindi akaingia nyumbani akachukua bunduki na kumpiga risasi Dr. Kireru ambaye alifariki papo hapo bila hata kuomba maji.
Kwa milagi ng'ungi. Enyango lokusisila kupwinda.
Njoo, nenda wapi? Mwanaume akimbii vita wewe. Nenda kawaulize Kireru ni mtu wa aina gani, watakwambia. Mimi huwa sidekezi kijinga kama kwa mnadekezwa ni miaka hiyo, sio mimi.
Enyango lokusisila kupwinda.
Baada ya tukio hilo, Mwamwindi alichukua mwili wa Dr. Kireru na kuiweka kwenye gari ya mkuu huyo wa mkoa, kisha akaendesha hadi kituo kikuu cha polisi Iringa na kujisalimisha.
Mwamwindi. Mwamwindi Saidi. Mwamwindi Saidi. Mwamwindi. Nakwenda baba yako.
Nakwenda shujaa Mohamed, nakuachia familia hii. Mohamed, mama yako huyo Mohamed, ukae na mama yako Mohamed. Bulike pulike mwana. Naondoka baba yako, wewe ndio Mohamed Saidi Mwamwindi Seulanga, mwana wa nene, mwana wa unyoko. Mohamed, tukuona pulike mwanako. Wacha ne.
Kifo hicho kilishtua taarifa nzima na kumhusisha sana Mwalimu Nyerere, na watu wengi walikamatwa kwa uchunguzi. Ingawa baadaye Mwamwindi aliandika barua kwa rais akisisitiza kuwa yeye peke yake ndiye aliyekuwa na hatia.
Mtu anayetambulika kwa jina la Saidi Mwamwindi Seulanga. Tukio hilo lilitokea siku ya jana tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1971 katika kijiji cha Ismani. Mkuu wa mkoa Dr. Wilbert Kleruu alikuwa kiongozi mchapakazi na mwenye weledi mkubwa wa kazi. Pia Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amehuzunishwa na kusikitishwa na kifo cha shujaa huyo aliyekuwa anapendezwa na kazi zake. Mungu ailaze roho ya Dr. Kleruu mahali pema peponi. Amin.
Kesi hiyo ya mauaji ilisikilizwa haraka katika Mahakama Kuu ya mwaka 1972 na Mwamwindi alipatikana na hatia ya mauaji ya kukusudia na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa. Mahakama ilikataa hoja yake kwamba alichochewa na hasira, ikieleza kuwa kitendo cha kwenda kuchukua bunduki kilionyesha dhamira ya kuua. Hukumu hiyo ilitekelezwa baada ya kuidhinishwa na Rais Nyerere. Miaka mingi baadaye, mwezi Machi mwaka 2014, familia za Dr. Kleruu na Mwamwindi zilikutana na kusameheana rasmi, jambo lililotajwa kuwa mfano wa maridhiano na upatanisho. Tukio hilo limeendelea kuwa kumbukumbu kama moja ya matukio makubwa na yanayosikitisha katika historia ya Tanzania. Ni mimi msimuliaji wako Aisha Charles kutoka katika chombo cha Tifu TV.